Akifungua mafunzo kwa wadau kuhusiana na dhana nzima ya Zanzibar Sukuk, Dr. Saada Mkuya Salim amesema serikali imekuwa ikipata fedha za utekelezaji wa miradi kupitia kwa mkopo, makusanyo ya kodi na fedha za wahisani, na upatikanaji wake umekuwa ni taratibu. Hivyo serikali imeona ipo haja kuanzisha mpango huo ili kurahisisha upatikanaji wa fedha.
Sisi Zanzibar tunayo fursa. Tumeona experience Uingereza wamefanya nini? Wenzetu wa Nigeria kila siku wanajenga flyovers, wanafanya nini? Malaysia kumejengwa kote huko, Singapore wapi kunajengwa, wanafanya nini? Tulichokigundua ni kwamba sisi Zanzibar kuna jambo ambalo hatulifanyi ama tumechelewa ama hatujakuwa na uthubutu wa kulifanya. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akasema tutaanza sasa. Na ndio lilipokuja hili wazo la Zanzibar Sukuk.
Akielezea msingi wa uhalali wa Zanzibar Sukuk, mshauri elekezi Sheikh Isa Mohamed Isa amesema Sukuk ni muamala ambao hauna riba, huku akiwatoa wasiwasi wananchi kuhusu uwekezaji huo.
Au dhamana za kifedha, sukuku. Sasa iwe ni ya serikali au iwe ya shirika binafsi au shirika la serikali, sukuku ndio mahala salama pa kuwekeza. Unalala usingizi, hujiulize sijui nitapata hasara, sijui nitapata faida. Sasa kuna watu, baadhi ya ndugu zangu mashehe kama sisi, wanawaambia watu maneno yasiyo sahihi kwamba katika Uislamu kama utapata kipato ukawa huna uwezekano wa kupata hasara, hicho kipato ni haramu.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema mpango huo ni mzuri na utawaletea manufaa wananchi wote wa Zanzibar.
Hii wananchi wote wa Zanzibar, hasa ukiangalia kwamba ni mpango unaokwenda katika Islamic Sharia, nadhani ni mpango wa kuchukua kwa kila mmoja wetu ili tukawekeza katika Zanzibar Sukuk.
Kuweka katika sukuk kuna maana wanyonge waliokuwa hahe huhe leo wamepata fursa kuingia moja kwa moja, kujihisi na wao ni wachangiaji katika miradi.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid.